Kwa miaka kama 20 hivi tumeona mfumuko mkubwa sana wa sanaa ambazo zimezaliwa kutoka kwenye hip hop culture na hip hop music, ambazo zimeenda kwenda mpaka kuja kuzaa Bongo Flava ambayo nadhani tunaona ni mchango mkubwa sana kwa uchumi wetu na ajira kwa vijana. Kwa hiyo of course utamaduni huu umezaa ajira nyingi, lakini si tu hivyo bali umewapa shauku vijana kuweza kujitambua, lakini kuchukua creativity yao na kuibadilisha kuwa nguzo chanya ya kuweza kuwasaidia kwenye maisha yao, lakini pia kuweza kujieleza uhalisia wao. Pamoja na hayo yote lakini bado nadhani hatujafikia kipimo cha utamaduni huu ambacho kinachoweza kufanya, lakini ni kwa majukwaa kama hii ya hip hop asili ambapo tunaweza kuendelea kuweka utamaduni wa hip hop unaendelea kuwa hai, unaendelea kubadilika, kuboreka na kuwagusa watu wengi zaidi, ikiwemo kuibua vipaji vipya hapa Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema mwanzo, Bongo Flava yenyewe ni kama zao au mtoto wa hip hop. Nadhani wengi tunaweza kukumbuka ilipoanza. Kwa hiyo tunaweza tukasema pia kwamba hip hop ndio iliyozaa Bongo Flava. Kwa hiyo ni kwa matamasha kama haya ndio tunaendelea ule utamaduni tunaendelea kuuhuisha. Kwa hiyo jukwaa hili ni sehemu nzuri ambayo vipaji vipya vitagundulika, vitaibuliwa, lakini pia vitaboreshwa na kuwasilishwa kwa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. So I would like again to welcome you all to the festival and to Alliance Française, na tumaini tutaonana katika hizi siku mbili tatu zinazokuja na kuweza kubadilishana mawazo na kuenjoy hip hop. Asanteni sana.
So, tunashukuru sana ubalozi wa Ufaransa, Alliance Française, Institut Francais, ubalozi wa Amerika, na pia mwaka huu tutafanya mashindano makubwa sana ya breakdance Tanzania na Afrika Mashariki. Mashindano hayo yatafanyika Ijumaa, ambapo tutapata mshindi wa breakdance Tanzania, ambapo atakwenda kufanya fainali Jumamosi ya kupata mshindi wa breakdance East Africa, ambapo kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa na ambayo ni ya kitaifa pia, itakuwa inaitwa Battle of the Year East Africa. Kwa hiyo mshindi wa shindano hilo atakwenda Japan kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo ya dunia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu kuja kusherehekea nasi utamaduni huu wa hip hop, ambapo kiingilio itakuwa ni shilingi 20,000 kwa siku zote tatu na shilingi 10,000 kwa siku moja. Kwa hiyo karibuni sana, na tunapenda kuwataarifu kwamba utamaduni wa hip hop ndio utamaduni wenye nguvu kwa sasa kuliko tamaduni zingine zote za vijana duniani. Kwa hiyo ni muda muafaka wa sisi kuweza kutambulisha sanaa zetu za East Africa, hasa Tanzania, kwamba tuna B-boys, ambapo kama wataweza wanaweza kushiriki katika mashindano hayo yanayofuata ya Olympic duniani. Kwa hiyo hii ni sherehe kubwa sana ya utamaduni huu wa hip hop. Tunawakaribisha wote.
Very happy to be among you this afternoon. I'm sorry for being dressed the way I'm dressed. I wasn't. I'm going to talk about a hip hop and MC event, although I am dressed this way, but that's diplomacy also. What we are launching today is a festival of hip hop, but also many other arts, graffiti, MC, breakdance, DJ, all these urban artistic expressions that are very powerful and that are now very spread in not only in France and Europe, but also in all the world, in Africa. And I will start by mentioning the summit, the new Africa-France summit that took place in last October in Montpellier, and how in this summit Our president, Emmanuel Macron, tried to put together the young generations from all Africa and from France, and that let them freely express themselves. And it was the starting point for the event we are launching today. It was this gathering that brought together people from Tanzania, from East Africa, but also from other regions in Africa, from the French islands of the Indian Ocean, Mayotte, La Réunion and others, from regions from France itself, Marseille, Paris, Montpellier, etc. All these young people are dedicated to these arts, MC, rap, breakdance, hip-hop, and the idea is foster the dialogue between young generations through these arts.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.